Na mtazamaji wa Global TV Online, karibu tena kwa mara nyingine na kuletea exclusive interview na Magege Chota, mgombea wa makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Nikukumbushe tu kwamba uchaguzi wa klabu ya Yanga utafanyika siku 6 tu zijazo, namaanisha tarehe 13 ya mwezi huu Januari, na kampeni ya uchaguzi huo inaanza kesho. Kwa hiyo nimemtafuta Magege kuzungumza naye mambo mawili matatu, kujua kitu gani ambacho yeye amejipanga na kitu gani ambacho atakuja nacho baada ya uchaguzi kama atashinda. Mimi naitwa Kushoka Joseph, niko na Asha Kabuga nyuma ya kamera ambaye anasababisha picha zote hizi kuonekana kwenye screen yako. Twende sawa mpaka pale tutakaposema bye bye. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana mtangazaji. Okay. Kwa majina anaitwa Magege Chota, ni mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti kwenye klabu ya Yanga. Nimechukua dhamira ya kugombea kwa maana uongozi kwanza unaanza kwenye familia. Mimi ni baba wa familia ya watoto watatu, kwa maana hiyo nina mke na familia yangu. Ni waombe wana Yanga tunapoelekea kwenye mchakato wa uchaguzi kwa namna ya kufanya maamuzi tarehe 13 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Maamuzi haya ndiyo ambayo yanapelekea kujua mustakabali mzima wa klabu yetu, kwamba wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunakwenda.
Sasa kitu gani ambacho kilikusukuma kuchukua nafasi au kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti?
Kwanza mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni haki yangu ya kikatiba kama wanachama wengine, lakini zaidi ya yote kwamba ni kijana mwenye maono. Na wakati mwingine ninapokuwa najiuliza kwamba ni wapi ambapo tunakwama kama klabu ya Yanga. Ukiangalia wote tunajua sasa hivi Yanga inapitia katika nyakati ngumu za kiuchumi, lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea kufanya vizuri. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Yanga pamoja na kocha wetu mkuu Zahera Mwinyi Zahera kwa namna ambavyo wameendelea kupambana hata katika nyakati ngumu ambazo tunapitia. Na niseme wazi tu, tunapokwenda kumaliza uchaguzi na mimi nikiwa kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, hizo changamoto za kiuchumi na matatizo ambayo tunapitia nadhani muda sio mrefu tutakwenda kuyatatua. Na mimi katiba ya klabu ya Yanga inanipa fursa kuwa msimamizi wa masuala ya fedha, kwa maana makamu mwenyekiti ndio msimamizi wa masuala ya fedha, na walio wengi ambao wanaitakia mema klabu ya Yanga wanatamani kuona uchaguzi ukiisha, halafu kwamba tunatoka hapo tulipo kwa namna ambapo tumekwama kwenda sehemu ambayo tunatarajia kuiona Yanga ikienda. Na nimechukua nafasi hii kugombea. Kwanza nina uwezo nikiwa kama kijana, si kijana sana, nina uwezo lakini vile vile na maono na Yanga, na nashawishika kuona kwamba Yanga inapiga hatua kubwa kutoka hapo tulipokwama. Unapoongelea mpira, mpira huachani na vitu viwili. Ukiongelea mpira unaongelea fedha, ukiongelea fedha unaongelea mpira. Sasa hatuwezi kuendelea kuiendesha Yanga kwa namna jinsi ilivyo kwa muundo huu tulionao. Mimi ni muumini wa mabadiliko. Nahitaji kuiona Yanga ikitoka katika mfumo tulionao kwenda kwenye mfumo wa kibiashara kama watani zetu ambavyo wamefanya. Sasa mfumo ule wa kibiashara ndio utakuwa na fursa ya kuleta watu wenye nguvu za kiuchumi kwa namna ya nguvu za kifedha kuja kuwekeza pale Yanga. Na sisi wanachama tunao fursa kama wadau wa klabu kuweza kununua hisa. Mwekezaji mkuu kwa muundo ambao tutaufanya atapata hisa zake, na hisa ambazo zitabaki zitakwenda kwa wanachama. Na uwezi ukaendesha mpira kwa mfumo tulionao sasa hivi. Kwa hiyo ni washawishi wanachama wenzangu ambao wanaipenda Yanga na ambao wanaitakia mema Yanga kwamba tukubaliane kwa kauli moja, na viongozi wenzangu ambao wanatarajiwa kuchaguliwa kwa nafasi ya mwenyekiti pamoja na nafasi ya makamu mwenyekiti, ambapo mimi ndio nitakuwa makamu mwenyekiti. Na imani Mungu atanisaidia kwa maana na dhamira njema na Yanga, lakini vile vile kwa wajumbe wa kamati tendaji kwamba wote kwa umoja wetu tuimbe wimbo mmoja kwamba tunahitaji Yanga kuiona ikibadilika kutoka huu mfumo tulionao. Mimi nauita mfumo wa kizamani, kwamba twende kwenye mfumo wa kisasa. Na ukiangalia vilabu vyote vinaendeshwa katika mfumo mzuri wa kisasa. Wote ni wadau wa mpira. Tunaangalia vilabu vyetu vya Ulaya kule, na unaangalia kweli, hata unapoangalia mpira unafurahia. Lakini mpira huu ambao tunafurahia ni mpira ambao umetengenezewa mazingira. Watu wamewekeza pale. Lakini watu wamewekeza kibiashara kwamba klabu inapata na yule mwekezaji anapata. Kwa mimi niwaombe sana wanachama wenzangu kwamba tarehe 13 twende tukamchague makamu mwenyekiti ambaye ni ndugu Chota, Ni kijana ambaye nina maono, na bahati nzuri kwamba ni kijana ambaye na maono, lakini vile vile nina sifa kuwa makamu mwenyekiti wa Yanga kwa namna ya vigezo. Ndio maana nilipita kwenye usaili wa TFF na saili zingine ambazo ziliendelea. Lakini kwa elimu ni kijana ambaye na elimu yangu nzuri kwa namna ya degree ya accounting. Ya, kwa na imani wana Yanga nitawasaidia sana. Na mimi nahitaji kuiona Yanga ikibadilika. Tukitoka kwenye ile mfumo, kipindi chetu na uongozi wa sasa hivi ambao tutaingia, tumepewa fursa ya kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2021 ambapo ndio kutakuja kuwa na uchaguzi mwingine. Kwa kipindi kifupi kwamba tuungane, tuimbe wimbo mmoja, Yanga tuipeleke kwenye mabadiliko.
Asante sana kwa jinsi ambavyo uchaguzi ulivyoanza kutangazwa na TFF, kulikuwa kama kuna mvutano hivi kati ya upande wa Yanga na upande wa shirikisho. Unahisi kama huu uchaguzi utakuwa wa huru na haki na watu watashiriki ipasavyo?
Ya, mimi kwanza niwapongeze TFF. Wao ndio wasimamizi wa michezo pamoja na serikali kupitia Wizara ya Michezo. Yanga tulipewa fursa karibia mara mbili kufanya uchaguzi ule, lakini hatukuweza kufanya. Sasa kama TFF ni msimamizi ambaye yeye ndio mama mlezi wa michezo, kwa waliupoka ule uchaguzi, sio kwamba waliupoka kwa namna kwamba tunawanyang'anya Yanga sisi ndio wenye madaraka, hapana. Waliupoka ule uchaguzi kikatiba. Na bahati mbaya sana wakati mwingine unakuta tunavutana bila sababu za msingi, kwamba mimi na imani uchaguzi utakuwa huru na wa haki, anayestahili kushinda atashinda, ambaye anastahili kushindwa atashindwa, lakini mimi nastahili kushinda na imani nitashinda pale. Na nitoe tulai kwa wanachama wenzangu wa klabu ya Yanga, tukubaliane wote kwa umoja, twende tukafanye uchaguzi. Uchaguzi huu ndio unaamua mustakabali mzima wa klabu yetu. Ukisema unamsusia, unamsusia nani? Kwa ni waombe kabisa kwamba tofauti zetu haijalishi kwamba TFF wako sahihi hawako sahihi, kwamba twende kwanza tufanye uchaguzi, halafu tukishafanya uchaguzi sasa tuangalie kwamba wapi ambapo kwamba tulikosea, lakini kwamba TFF kwamba wako sahihi kusimamia uchaguzi kwa namna ambavyo ilivyo. Na mimi tu ni wasii, twendeni kwenye uchaguzi, tufanye uchaguzi mzuri. Baada ya hapo sasa tuone kwamba tunaikwamua klabu yetu kutoka hapo tulipo. Na mimi kama nilivyosema awali kwamba ninakwenda pale Yanga kusimamia mabadiliko, kwamba sasa klabu itoke kwenye mfumo wa zamani, twende kwenye mfumo wa kisasa ambao unatupa fursa wa kuendesha klabu kibiashara, kwamba wawekezaji wakubwa wenye nguvu zao za kifedha waje pale wawekeze. Na kwa mchakato ambao tumepitia, mimi niwashukuru sana, niendelee kuwashukuru sana wachezaji. Wachezaji wameendelea kujitoa japo wamekuwa na madai yao ya msingi kwa namna ya malimbikizo ya mishahara. Unakuta mchezaji anadai miezi mitatu, minne, mitano. Niwaambie tu wazi kwamba tunapomaliza uchaguzi huu kama makamu mwenyekiti, tunakwenda kulitatua lile swala, na kwa juhudi za makusudi kabisa. Wapo watu ambao wanahitaji tukimaliza uchaguzi waje wamalizane na masuala ya wachezaji, kwamba kila mchezaji ambaye anadai atalipwa kwa wakati. Hakutakuwa na mchezaji mmoja hata mtumishi mmoja wa klabu ya Yanga ambaye anadai atashindwa kupata stahiki zake zote. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza madeni yote. Baada ya kumaliza madeni yote kwa muda wa kipindi kifupi, na niseme wazi, ninapoingia kama makamu mwenyekiti, ili swala mimi nalipa wiki mbili, kwa sababu ni swala ambalo limetengenezewa miundombinu. Twende tumalizane na wachezaji waendelee kucheza vizuri na watumishi wengine wa klabu ya Yanga. Alafu baada hapo sasa twende kwenye mchakato wa mabadiliko. Kwa hiyo na imani uchaguzi utafanyika vizuri. Nitoe tu rai, wanachama tuungane, Yanga ni yetu sote, tupo kwa ajili ya Yanga, tuendelee kuipambania, tufanye uchaguzi mzuri ambao hauna vurugu, basi tuone kwamba tunapiga hatua kwa namna iliyopo.
Labda swali lingine linalohusiana na cheo cha wenyekiti, kulikuwa kama kunaonekana watu wanasusia hivi au wanasita kuingia kwenye hiyo nafasi. Inaonekana au inawezekana wewe pia ilikufanya ukachukua fomu ya makamu kuliko mwenyekiti, si ndio? Sijui kama ni kweli au.
Ni sawa. Kumekuwa na mvutano hasa kwa nafasi ya mwenyekiti, lakini mimi dhamira yangu tokea mwanzo wakati nakwenda kuchukua fomu nilikuwa naenda kuchukua kwa nafasi ya makamu mwenyekiti. Kwa swala la nafasi ya mwenyekiti siwezi nikaliongelea sana, lakini kwamba sote tumeona kulikuwa na mvutano pale kwamba hii iko hivi, hii imekaa hivi, lakini TFF ndio wana nafasi nzuri ya kuliongelea, lakini mimi naongelea nafasi yangu ya makamu mwenyekiti. Kwa hiyo watu waje waniunge mkono, wampigie kura Chota. Kwa hiyo niko tayari kabisa kwa ajili ya kuifanya Yanga itoke pale ili twende kwenye mabadiliko.
Kwa nafasi ambayo watu wamechukua fomu ya wenyekiti, unahisi Wako vizuri au kwa namna yoyote unaweza ukawazungumziaje kwamba wanaweza wakashirikiana na wewe kama utapita kuitoa Yanga ambapo ilipo sasa hivi?
Kwanza mimi niseme kwamba niko tayari kufanya kazi na mwenyekiti yoyote ambaye atachaguliwa na wanachama, kwa maana ya katiba ya Yanga kwamba wanachama ndio wana fursa ya kumchagua kiongozi yoyote ambaye wanamtaka. Kwa namna ya nafasi ya mwenyekiti ni viongozi wawili sasa ambao wamejitokeza na ambao watakuwa kwenye ushindani, Dr. Jonas pamoja na Baraka Ingangula. Kwa mimi niko tayari kufanya kazi na mwenyekiti yote ambao wanachama watampa ridhaa.
Okay, mimi nashukuru sana, lakini tumalizie labda kwa neno moja kwa kuambia mashabiki na wapenzi wa Yanga wategemee nini sasa baada ya uchaguzi kufanyika.
Mimi niseme wazi, washabiki na wapenzi wa Yanga na wadau na wana michezo wote wategemee mambo mazuri baada ya uchaguzi, kwa maana tunayo maono. Lakini vile vile ni waombe wajitokeze kwa wingi hiyo tarehe 13 tuje tufanye maamuzi sahihi. Kura yako ya makamu mwenyekiti mpe Chota, ana maono, yuko sahihi, ana maono chanya na klabu ya Yanga. Lakini vile vile mtangazaji, nichukue fursa hii kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana mchezo una fursa nyingi. Mchezo ni ajira, lakini vile vile mchezo unatufanya tusonge mbele kimaendeleo ya kiuchumi, kwa maana ya ajira, kiuchumi. Lakini vile vile nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Waziri Mkuu na Makamu wa Rais kwa juhudi kubwa ambazo wanachukua kwa kuimarisha uchumi wetu wa nchi pamoja na maendeleo. Na ni waase tu wa Tanzania wenzangu na vijana wenzangu, tufanye kazi kwa bidii. Uchumi wa Tanzania utajengwa na Watanzania wenyewe wenye nafasi na ambao tunafanya biashara tulipe kodi, ambao tunastahili kulipa kodi tuendelee kulipa kodi ili kuinua serikali yetu pamoja na kuiunga mkono.
Nikushukuru sana mheshimiwa kwa muda wako na nikutakie kila laheri pia katika kampeni ambazo zinaanza kesho na pia uchaguzi ambao utafanyika tarehe 13, na Mungu akisaidia tutakutana ukiwa mshindi, ukiwa kiongozi.
Asante sana. Nami nichukue fursa hii kuwashukuru sana Global TV kwa kazi nzuri ambao mnaifanya kwa kuelimisha umma wa Tanzania. Basi endeleeni kutuunga mkono wagombea wa klabu ya Yanga pamoja na klabu yetu, mkiendelea kuwahabarisha wanachama na wadau wanaopenda michezo. Asante sana.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na Magege Chota ambaye ni mgombea wa makamu mwenyekiti. Kumbuke kwamba uchaguzi una siku 6 tu kufanyika tarehe 13 ya mwezi huu Januari, na kampeni zinaanza kesho. Na nimezungumza naye mawili matatu kama ulivyomtazama na kumsikiliza. Mimi naitwa Kushoka Joseph, nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga ambaye alikuwa anasababisha picha zote hizi kukufikia wewe. Lakini pia niendelee kuwashukuru sana wadau wote ambao wamewezesha Global TV kuendelea kuonekana. Namzungumzia Vodacom, Binslum pamoja na Sokabet na wengine wote ambao wameendelea kusababisha Global TV kuendelea kuonekana kwenye skrini za wewe mtazamaji. Shukrani sana, tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kote huko. Bye bye.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, road extinguisher.
Winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafal G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.